Oa, unaenda wapi?
Nahitaji hela zangu.
Njoo kwanza ukae ndugu yangu tuongee.
Sijaja kukaa hapa. Hapa sijaja kukaa. Nahitaji hela zangu.
Sasa sikiliza mwanangu, sikiliza mimi. Mimi kuna hela ambayo ninaagizwa, sawa? Yaani mida baadaye baadaye tunazitisha hivi. Alafu hela zako mimi nakuletea.
Mida mida ndio itashinda miezi mitatu ambayo nilikupa. Nahitaji hela zangu.
Mida tu ni mida mida tu hapo fulani tu.
Unataka nikuaibishe?
Ah, mambo ya kuaibishana tena.
Leo ndo utajua mimi kama
Ndugu yangu tuna mambo kama hiyo.
Eba niache. Najua kama chipua.
Kumfanyia nini mimi na heshima zangu hapa Elizee Mapesa?
Unajua ni barabarani au sio? Eba wewe. Ndio utajua hapa ni barabarani au nini? Eba. Nini?
Sasa unamvuaje nguo afu hadharani ya watu hivi eh?
Namdai.
Hamdai wewe. Sema pesa adai.
Unamdai?
Namdai 50,000.
Unamdai shilingi ngapi? 50,000?
Rongo.
1 2 3 4 5 nyekundu 50,000. Alisema pesa. Basi namlipia hela ndugu yangu.
Lipa sasa.
Sasa namlipia.
Wewe kama una hela usituzingue hapa.
Kaka namlipia.
Sholi. Nalipo. Mpe. Mpe hela.
Poa. Siku zingine sio nakopa vitu vya watu.
Na usifike hapa. Sikiliza, wewe unitishi, wewe unitishi.
Sawa baba. Sawa kwa heri baba, kwa heri, kwa heri.
Pita.
Nimezaliwa mara mbili mimi Daudi.
Sasa mara tatu.
Alisema pesa.
Una pesa sana.
Sasa unavua kwanza na kuna shilingi 50,000.
Umenipa 50,000 kidogo. Wewe.
Hebu nakwambia hebu vua. Eliza hebu vua.
Sikiliza.
Ah, nakwambia hadi kiutaratibu hebu vua.
Achia.
Kiutaratibu nakwambia hebu vua.
Achia. Shangai. Nikivaa kofia nitaonekana maskini kama wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Kofia maskini.
Maskini la mimi nimshinda kama hela 40,000 unaweza kununua?
Ushinya kama na falanga pesi.
Unapokuwa unajinadi sasa kwenye gitaa pale. Ukiwa kwenye ile nani ile baya pale. Mimi ndio nilisema pesa.
Ulivyokuja ulipitia njia gani?
Eh?
Ulivyokuja hapa.
Huko.
Huku.
Eti huko.
Huku. Kama umetokea huku, pita hivi.
Nilisema pesa. Utajua bure ndugu yangu. Hauna hela. Hauna hela.
Na baba.
Hauna hela wewe. Unasikia?
Ule nishakuwa maskini. Shenzi.
Hauna nilikuwa naenda huko.
Shaniharibia.
Wanangu, msiwafiche. Duniani hakuna timu kubwa kama Real Madrid.
Aja, timu kubwa hapa ni Barcelona.
Tumepigwa juzi juzi hapa bao mbili hapa na Bayern Munich nyie.
Yote ni matokeo. Tunasema duniani lakini. Duniani.
Duniani.
Timu kubwa ni Yanga.
Acha.
Aja.
Huyu mwingine wa wapi?
Yanga Afrika.
Yaani watu wanazungumzia kimataifa, watuletea masuala ya Yanga kibonde.
Ah, duniani, duniani. So
Kwani Yanga ishafika wapi?
Hata nani hapa mjafika, ametoka nje ya Tanzania mjatoka.
kwenye magoli.
Ah, Super the boss. Aya! Super.
Moko.
Hey. Super moko. Wewe wanangu akatiti hapa.
Akae huko.
Ah, wacha kae hapa.
Anakuwa kama wakala hivi.
Eh, hata wakala.
Twende basi twende.
Marekani inaosha watu.
Inaosha.
Naona
Marekani inaosha. Mtu alikuwa niga babu kubwa lakini
Nika.
Sasa Marekani inaonyesha Marekani imeonyesha sehemu gani?
wanawaka. Tunapotea. Ah. Wanangu sasa hivi unawaka waka kidogo hivi unakuwa unapendeza.
Eh bwana, lakini vipi habari za huko?
Ah, safi mwanangu.
Shwari.
Nashukuru Mungu tu.
Mazingira tuseme.
Ila mmebadilika sana.
Oye, oye blaza. Ah, mwaka sana mwanangu. Toto mayai mwanangu kwa vile.
Ah, lete mayai wewe. Tia mayai chini hapa. Wanangu weka mayai chini, weka mayai chini. Weka chini, chini.
Kutara.
Super the boss.
Jisikieni huru bwana, jisikieni huru.
Maze boss.
Super family.
Eh.
Bwana.
Ila nilikuwa nimewamisi sana.
Sio wenyewe tumekumisi. Salama.
Chuma hicho.
Chuma wapi?
Ah, usiulizi dogo.
Mwanangu huyo demu huyo, watu wote wameshafika wamegonga.
Eh bwana.
Ah, mwanangu ile pale chuma mwanangu.
Mwanangu acha kutania, Wamarekani wamefika
Acha.
Wamekuja watu wa Marekani.
wamegonga.
Mwana usikia kuna demo ya kushindana pale. Poa mwanangu.
Ah, tunasubiri mrejesho.
Ah, mwanangu oya.
Hujalipa sasa bana.
Hela mayai bado hajaacha hapa.
Sio mnakuwa mnakumbushana wazee.
Eh, fresh sio mbaya. Haya. Ah, mwanangu ila chini. Subiri kwanza.
Hela hizo, hela hizo.
Ameachia hela bora. Subiri kwanza. Wa, njoo hapa. Shilingi ngapi unadai? Jumlisha mayai. Shilingi ngapi unadai? Kaa vizuri kwanza hivi. Sio unakaa hivyo, kaa hapa hivi. Sio unakaa mbele huko unakuwa unakuja kuna nani kunipiga chapu. Ah, chukua 2000 yako. Chukua 2000 yako hapo. Sasa wanangu, mabaki hapa.
Yeah, Eh.
Eh, sasa fanya hivi.
Fanya mpango.
Mwanangu chukua kwanza hivi. Chukua hivi.
Ah, mali chafu. Sasa mbona umebaki na nyingi mwanangu?
Ambao umebaki na nyinyi.
Ndugu zangu.
Hela nyingi umebaki nayo. Ah.
Hiyo buku.
Hela kijiweni nini mambo gani hapa msumbuana nini si kijiweni hapa ofisi nani?
Kijiweni hela. Hela yote hapo kijiweni tu. Oya mwanangu kitu kibovu. Rekebishe.
Haina shida, haina shida.
Eliza. Eliza. Samahani. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Su. Ulipita maskani pale, nilikuwa na washikaji, nikakuona unapita, nikasema sio mbaya sana nikikufuata. Eliza, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Asante.
Una kila sifa za kuitwa mwanamke mzuri.
Asante.
Unajua Eliza, wewe ni mwanamke wa kuchukua unamweka ndani. Okay? Mnakuwa mnaishi, mnatengeneza familia. Nashangaa kwamba unaishi hapa. Eliza. Okay. Nisiende mbali. Eliza, nakupenda.
Hivi umeanza kule kuja unanifukuzia mimi, kisa kuja kuniambia nani maneno yako ya kipuuzi.
Sio ya kipumbavu wala si ya kipuuzi.
Mbali.
Ni mambo ya maana sana.
Sasa nikwambie kitu. Sawa. Elizabeth msimfananishe na wanawake hapa kwenu kijijini. Sawa? Umenisikia? Na mimi siwezi nikawa na wanaume wa asi kama wa kwenu. Na sidhani hapa kijijini kuna mwanaume ambaye anaweza kujitokeza kuja kunitongoza mimi Elizabeth na nikamkubalia. Sawa? Ni kama unanipotezea muda tu.
Eliza, unajua kama mimi nimekuja humu kwa sababu ya kutafuta mwanamke wa kuoa. Natoka Marekani kwa sababu kuja humu kutafuta mwanamke wa kuoa basi. Hakuna kingine.
Kwa sijibrandi, kwani kutoka Marekani shilingi ngapi? Si hata na mimi naweza nikaenda Marekani na nikarudi nikasema nimetoka Marekani na kila mtu akanikubali.
Achana na watu. Eliza, moyo wangu umetakiwa sana kuvutiwa na wewe, nisikufiche.
Mbali.
Please, naomba unielewe.
Poa, nimekuelewa mimi naye.
Okay. Naona kama nimekuta muda mbaya sana. Kiasi kwamba mpaka tumeshindwa kuelewana.
Na hatutoelewana.
Okay. Let me see your number.
Hamna, sina simu.
Oh?
Sina simu.
Eliza, hivi kabisa mwanamke mzuri kama unakosaje simu mfano?
Inawezekana kwani shilingi ngapi?
Why Eliza, inakuwaje?
Sijui sasa, ila nimekwambia sina simu.
Oh. Okay, fine. Let me show you. Pesa. Kanunue simu.
Kwa nafikiria nani kakwambia hapo kuna simu ambayo inauzwa kwa pesa hizo?
Kwa unachokitaka ni pesa, Eliza.
Ongeza pesa. Kwani mimi naishi kwa nani? Kwa kuhesabu mabati, naishi kwa kuhesabu pesa. Nipo.
Okay?
Pesa wao. Kwani hiyo hapa kwangu?
Eliza, hiyo pesa ni kwako na mimi sidhani kama kuna pesa.
Okay, naomba simu yako nikupe namba. Mimi nina simu tu, nitaka tu nikusumbue.
Hebu bonyeza hapa kwa.
Simu za wakubwa nyie.
Mbona simu ya kawaida sana.
Sio hapa kwetu. Okay, poa.
Kwa ndio namba yako.
Namba yangu. Yaani ukitaji tu kuniona mida yote ile wewe niko utaniona nyumbani kwetu pale. Umeona? Alafu unajua nini?
Okay, pale nimefahamu.
Mwanzo niliweka mkwala kuongea na wewe, ila sitakagi mazoea na vijana hapa, na ndio maana nilianza kama kukwama. Ila mimi sitakagi kuonana na mtu hapa. Ukitaka kuniona twende Makere.
Fine, usijali, kuhusu Makere usijali.
Okay? Kwa ina shida. Bye. Asante. Nakupenda pia.
Kaka. Kaka. Sasa ungeenda kupumzika ndani huko kaa hapo.
Nadhani umefika muda mwafaka sana. Nimekusubiri sana kwa muda mrefu hapa. Ehe. Vipi ambacho nilichokuagiza ukileta?
Kaka, hela nimezidondosha.
Nahitaji pesa. Sawa? Kwa sababu hivi wananisubiri nipeleke pesa mahali husika.
Hela nimezidondosha, nimejikwaa kwa bahati mbaya hiyo kurudia sasa si unajua kurudia ni ndefu lile. Pale.
Dalcon, hacho pumbavu. Sawa? Hacho pumbavu kabisa nakwambia. Pesa nazitafuta kwa sababu yenu. Umeelewa? Kwa hiyo sio eti kwamba yani hata mtu mwenyewe haueleweki. Umejikwaa tu pesa zikapotea. Si ndio? Mara ya mwisho. Nahitaji pesa.
Kaka, nimejikwaa.
Dalcon! Mnataka mniue mimi kabla ya miaka? Eh? Nakuuliza.
Hapana.
Mama mwenyewe ndio hivyo, maisha yenyewe ni magumu yani mpaka basi. Alafu unakuja kuniambia upumbavu eti kwamba pesa zimepotea. Alafu Dalcon, nahitaji pesa.
Nimejikwaa kwa bahati mbaya.
Nahitaji pesa Dalcon.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Usije ukasababisha mimi katika kijiji hichi nikaonekana chizi. Eh? Nikaonekana mweu.
Kaka,
Nimedondoka.
Naam.
kaka. Anakudanganya huyo kabisa. Hela zako hajazipoteza. Nilimshuhudia kwa macho yangu mawili akimpatia yule mlala hela zako, alimlipia deni pale pale juu.
Dalcon, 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 Dalcon. Oh. Unaniona mimi ni mtoto mwenzako, si ndio?
Ni muongo huyo, ni muongo.
Nakuuliza, unaniona mimi ni mtoto mwenzako? Alafu unaenda kumpa Elizema pesa. Pesa zangu mimi, si ndio? Wale walala. Hebu simama. Hebu simama.
Kaka, muongo huyo.
Leo pesa zangu pale ulipozipeleka ni lazima pesa zangu zirudi. Ni za kwangu zile. Kama ni Msamaria mwema nyumbani. Alafu wewe pumbavu wewe. Pumbavu. Hata pumbavu kabisa. Yaani mimi nahangaika mimi hapo unakuja kuniambia pumbavu.
Kaka, kitendo ulichonifanyia wewe kaka yangu wewe, sikutegemea. Sikutegemea, sikutegemea, sikutegemea kaka yangu afanye kitendo kama hicho. Tupo hawa wawili kwenye tumbo la baba yetu. Leo mtoto wako amekuja, si taarifa, si nini, si nini. Taarifa nasikia mitaani huko kwa marafiki zake, sijui alikuwa kwa kinyama, sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa wapi. Na wewe kaka yangu umekushindwa kunipa taarifa, sikutegemea. Tupo hawa wawili katika tumbo la kaka la baba yetu. Alafu nakushindwa kuniambia taarifa mtoto wako ameingia. Vyote amevileta vitu ya ndani mwako kutokuniambia mimi wakati mimi kabisa ndo niliyemlea. Asante sana. Siwezi.
Dada! Dada!
Niache.
Dada, sio nenda. Hebu kwanza unisikilize.
Acha kunisumbua kabisa.
Dada!
Acha.
Dada!
Acha. Niache, mimi si ndugu yako. Niache kabisa, niache.
Mke wangu. Hayo maji mbona yanakawia? Eh. Sasa simu hapa. Kama unajisahau unapita unajisahau.